Na wakati mwingine tunagombana, mtu amekutengenezea kitu fulani anakunyang'anya hata kile mlichokubaliana. Katika maisha ya kuhangaika kule ziwani kule, inafika mahala fulani upepo unaleta shida na ni usiku, mtumbwi unazama. Unapozama kuna mambo mawili: kuokolewa au kufa milele. Maana ni usiku na hakuna anayeona kwamba mmezama. Lakini wale wanaokaa ziwani wanaelewa. Ukiwa mbali sana, hata wewe umetoweka tanga, wakaoni hata kale ka tanga. Maana bahari pia ni kama mwinuko na mlima. Unapozidi kusogea ndio unaona wapi. Kwa hiyo unaweza ukaanguka majini na huna mtu wa kukusaidia. Sasa mtumbwi unapokuwa umegeuka, kuna mambo mawili. Mungu asaidie neema upande kwenye, hawaiti tena mtumbwi, wanaita gogo. Sasa kwenye gogo wewe ukipata nafasi unakamata. Na ukikamata kabisa kabisa, hakuna mtu hata ukisha kamata hivi vile vidole wakati mwingine huwezi ukaviondoa. Lakini wengine wanaweza wakachukua masaa mawili matatu. Lakini mwingine unasikia anakuambia, bana, mimi nimechoka. Ndugu yangu, sioni msaada wowote. Nenda utakapookoka basi unisalimie ndugu zangu, maana mimi nimechoka. Unaona anaachia, anadumbukia wapi? Amesubiri, amechoka. Unahisi kwamba wewe na mimi umri tulio nao tumeshasubiri kwa Yesu, tumechoka. Mtu anasubiri mahala ambapo hana msaada wowote, anakamata, anang'ang'ania kabisa. Unadhani wewe na mimi hapa tulipo hapa tumeshasubiri Yesu na tumeonekana tumechoka, au tunataka Yesu aje na hatuna chochote na tunabakia tu kuwa watu ambao hatuna thawabu yoyote? Na hata ukishachoka, yaani hapa nafikiri hiyo sauti inasikika, lakini kuna mtu amelala, mwamshe. Leo ukishika mic hapa ulikuwa ulali. Alafu wenzako wakianza kuongea wewe unasinzia. Wewe unaimba hapa, macho yako hivi hapa. Na wala hatuoni mic inaanguka chini. Sasa mwenzako badala ya kunitegemeza wewe unalala. Katika Marko 1:40-42 kuna mfano ambao ulimjia Yesu. Kuna mtu alikuwa sio Myahudi lakini ni akida wa jeshi la Kirumi. Marko 1:40-42 kamkimbilia Yesu, anamwambia, ninaye mtumishi wangu hawezi, nenda ukamfanyie jambo la msingi, maana nimejua wewe umeokoa, wewe unaponya, nenda. Yesu akamwambia nitakuja. Lakini baadaye alimwambia, bana, mimi na wewe ni kama tuko kwenye nani moja, wewe ni mkubwa na mimi ni mkubwa. Mimi ni akida wa jeshi, nikimtuma mtu kwa amri anakwenda. Wewe sema tu neno. Sema tu nini? Na huyu sio Myahudi kama wewe ambaye unajua, ni mtu mwingine wa mataifa. Anamsimamia Yesu vizuri, anamwakilisha Yesu vizuri. Na mwisho wa yote Yesu akasema kwamba sijaona imani kama ya mtu huyu, mtu wa mataifa. Anajua injili kuliko hata sisi ambao tumekaa ndani ya kanisa la Mungu.
Mtu mwingine ambaye alihangaika sana alikuwa na mapepo, na sio pepo tu, alikuwa na legion. Ukisoma Mathayo, Marko 5 mstari ule wa kwanza mpaka utakutana kisa hiki. Mtu mwenye mapepo. Na hata hapa tumeshashuhudia visa baadhi. Unaona mtu akikutana na nguvu ya Mungu, ili ile nguvu iweze kutoka, unakuta vituko anavyofanya sio vya kawaida. Watu wengine wanabakia tu kucheka. Na mara nyingi watu wanajaribu kumkamata, lakini huyu alikuwa wanafunga kwa minyororo, minyororo yote inafanya nini? Inakatwa. Na alishahama katika hali ya utu. Ana mapepo zaidi ya 600. Sasa fikiria mzigo aliokuwa nao. Sio mzigo mdogo, mapepo karibu 600,000 na uchafu kwenda juu, yako ndani ya mwili. Sasa unashangaa labda mengine yako kwenye ngozi, mengine yako kwenye meno, mengine yako kwenye via vya uzazi, mengine yako puani, mengine kwenye meno. Yaani kila mahala hakuna kitu ambacho ameacha. Mengine yako kwenye masikio yameziba. Mengine yako kwenye mdomo yamemfanya kama bubu. Alipoitwa na Yesu anasema, wewe ni nani? Anasema mimi ni Legion, maana yake ni jeshi. Ndugu zangu, bila huruma huwezi ukamwonea mtu huyo. Hakuna hospitali bingwa inaweza ikaondoa pepo. Utasikia unaumwa, lakini ukienda hospitali wanapima, ambao wanajifanya ni madaktari, wanasema hatuoni ugonjwa. Lakini wewe unasikia ganzi, wewe unasikia kichwa kinauma, wewe wakati mwingine huoni. Alipokutana na Yesu ndio ulikuwa msaada wake. Alisubiri muda mrefu, alipokutana na Yesu tatizo lake likaisha. Alirudi akiwa na furaha. Yesu anamwambia, nenda huko ukashuhudie matendo makuu ambayo Mungu amekutendea wewe. Alirudi akiwa na furaha. Unajua ndugu zangu, wakati mwingine hatujaona upendo wa Yesu kwetu. Na ndio maana wakati mwingine badala ya kuja kanisani tutoke na furaha, tutoke na amani, watu tunatoka na huzuni, tunarudi na mizigo yetu tuliyokuja nayo. Wewe unafikiri kama hubiri linahubiriwa wewe umelala, umetua mzigo? Yaani kama tunahubiri hapa, mtu anahubiri, watu wanaimba nyimbo, watoto wana, badala ya kuwapa amina watoto tuwategemeze ili wakue, hawa ndio watalisimamia kanisa, sisi tumelala. Hivyo walikuwa wanafanya nini? Watu tumechoka. Yesu ana agenda moja ya kukupenda wewe. Japo kuwa wewe unipendi, lakini Yesu ana agenda moja ya kukupenda wewe. Japo wewe una wivu na mimi, lakini Yesu ana agenda ya kukuondolea. Ukiwa na wivu na mimi, ukinionea mimi wivu, wewe ndiye mwenye wivu mbaya zaidi. Maana wewe ulitakiwa uniombee, wala huna haja ya kunisema. Wewe niombee, hapo ndipo unakuwa rafiki wa Yesu. Yaani ukiniona mimi ni wa ovyo kabisa, usiniseme ovyo, wewe niombee. Hapo ndipo unakuwa rafiki wa Yesu. Na Yesu anapenda hivyo, wala sio kuongea. Baadaye ni watu wangu wa vijana wangu wa Saki leo hawapo. Na wameenda kama, nitaka niwape wimbo fulani hapa ninapomaliza, maana muda umeenda. Hawapo. Wako wapi? Karibuni muimbe kidogo hapa na mimi nipumue. Yaani kazi huwezi ukaifanya peke yako, unaifanya na wenzako wanakutia moyo. Njoni hapa muimbe ili muwe mna nani kwamba siku nyingine mkiona mwenzako anahangaika na nyie ndio mnategemeza. Mnasema ngoja tuwepo.
Si mbali tutaeleza yote tunayoyafanya, matendo ya kila siku maishani. Lakini kama twajifurahisha, twacheza cheza na dhambi, muda si mbali tutaeleza yote. Si mbali tutaeleza yote tunayoyafanya, matendo ya kila siku maishani. Lakini kama twajifurahisha, twacheza cheza na dhambi, muda si mbali tutaeleza yote. Mungu anayatambua matendo yako ndugu, hata yale udhaniyo ni ya siri. Zigaili njia zako, umrudie Mwokozi, damu yake itakusafisha dhambi. Mungu anayatambua matendo yako ndugu, hata yale udhaniyo ni ya siri. Zigaili njia zako, umrudie Mwokozi, damu yake itakusafisha dhambi. Kumbuka ndugu mwenzangu, yote tunayoyasema, hata tuyafikirio huandikwa. Malaika wa mbinguni ni mashahidi wa kweli, habari zetu zote wazifahamu. Kumbuka ndugu mwenzangu, yote tunayoyasema, hata tuyafikirio huandikwa. Malaika wa mbinguni ni mashahidi wa kweli, habari zetu zote wazifahamu. Mungu anayatambua matendo yako ndugu, hata yale udhaniyo ni ya siri. Zigaili njia zako, umrudie Mwokozi, damu yake itakusafisha dhambi. Mungu anayatambua matendo yako ndugu, hata yale udhaniyo ni ya siri. Zigaili njia zako, umrudie Mwokozi, damu yake itakusafisha dhambi.
Unasemaje? Unajua watu wakiwa wanamtukuza Mungu, watu wengine wao wanafikiria hawa nao wanajifanyaga. Yaani mtu anahangaika na Mungu wake, lakini watu unasikia wanasema hawa nao bana, sijui wanatupotezeaga muda, sijui siku hizi wamekuwaje. Yaani watu hawana mema. Akisukuma na ahadi yake akapata mahali palipokuwa na darasa la mtoto wake na kuanza kutoa vifusi. Kisa hiki kilitokea mwaka 1889. Inasimuliwa na Maxi Lucado, anatusimulia kisa hiki cha kusisimua kilitokea baada ya tetemeko la ardhi. Unajua kuna matetemeko ambayo yanaleta maafa makubwa, ni majanga. Sekunde chache watu zaidi ya 30 wameshakufa, akiwemo na huyu kijana. Lakini baba yake alikuwa amempa ahadi.
Kwamba utakapokuwepo na mimi nitakuwepo. Sasa baada ya kusikia kwamba kuna tetemeko shuleni limeanguka na nyumba zimeanguka, baba akaenda shuleni akaanza kufukua na kutoa kifusi, maana alimwahidi utakapokuwepo wewe na mimi nitakuwepo. Unahisi wewe unapokuwa kila mahala ulipo Yesu yupo? Hebu tafakari katika maisha yako, kila mahala unapokuwa katika nyanja zako na Yesu yupo. Alifukua kifusi, akafukua, akafukua. Wakaja watu wengine pia ambao, maana ni shule, ambao watoto wao pia walikuwa wamefukiwa, wanamwangalia wanasema umechelewa. Tumia masaa 12, masaa 24, masaa 36, masaa 38. Akapata upande wa tofali kubwa limemlalia mtoto, lakini alikumfunika. Na hata wale wanajeshi wale wanaokuwa wanasema unapoteza muda, lakini yeye alisema niliweka ahadi na mtoto wangu, nitakapokuwepo na mimi, yeye pia mtoto wangu atakuwepo. Akafukua kwa muda wa masaa 38, yaani kama siku moja na kitu fulani hivi. Akasikia alipoita Amani, na sauti ikajibu, baba, mimi hapa. Kisha kijana mdogo akatamka maneno haya ya thamani: niliwaambia watoto wengine wasiwe na wasiwasi kwamba ili mradi uko hai utakuja kuniokoa, na kwa kuniokoa wao pia wataokolewa, kwa sababu uliniahidi kwamba bila kujali chochote ungekuwa nami siku zote. Anatoa kisa ambacho unaona ni upendo, ni kusubiri. Angaliweza kusikiliza wale wenzake wale, maana wanaona jumba kama hili limeanguka, wala hakuna watu wanaohangaika wenye uzoefu wa kuokoa, wanaona ni ameshachelewa, lakini yule aliahidi. Unajua Yesu ametuahidi. Yesu atakuta makundi hapo mawili. Wapo wanaosubiri na kukesha, wapo wengine ambao watakuwa wamelala, lakini hao wote wataamshwa. Maana ametuahidi atakuwa nasi mpaka ukamilifu wa dahari. Shida tulio nayo ni kwamba tunawahi kukata tamaa na vitu vidogo vya dunia hii vinatutesa. Yesu anasema uwe nacho. Yaani ulivyozaliwa hivi unaona haya, yaani Mungu amenipungukia sana. Siwezi nikamsubiri nikiwa hivi, lazima nibadilishe. Kwa hiyo mtu anaamua kujibadilisha. Ukienda huko duniani huko unakuta watu wamejibadili kabisa. Mungu akasema jamani, ili uonekane kuwa mwanamke kwa utamaduni, vaa nguo ya kawaida inayopendeza, gauni zuri, unafunga kanga yako hapa, watu hawahangaiki. Wewe unaamua ngoja nitembee na kakimini. Yaani Mungu aliyesema kujisitiri, wewe unamuona yeye ni mjinga. Alafu na wewe unasema ngoja nisubiri. Unasubiri kweli kwa namna hii? Umewekeana mkataba namna hiyo kwamba utamsubiri ukiwa katika hali kama hiyo. Alafu akikugusa huko mkali kweli, na unataka kukataa na kanisa. Kumbe jamaa anakuminya kitu ili angalau upate nafuu. Na siku moja jamaa wanarusha clip, watu wananyoaga hivi vinani vyote hivi, alafu wanaweka vile vya kwao. Unaonekana kama mzimu. Weka hivi hapo, ukimwangalia hapa, alafu na weka kama mzimu. Ukiongea unaona yani mama macho yanavyo nani, sio kawaida. Alishangaa ana kansa kubwa, unanielewa? Ana uvimbe mkubwa ambao sasa umeshavuka jicho, yani yote ili limeshaliwa kubwa hivi zaidi ya ngumi. Sasa anawatangazia Wale wote wanaopenda kupaka wanja, yeye sasa ndiye amekuwa mwinjilisti. Naambia jamani, mimi nilikuwa hivi lakini mnaniona nilivyo hapa. Acheni. Mnataka mwambieje? Yaani huyo ndiye anaanza kuhubiri. Jioni ya leo ninajua Mungu ameweka ahadi yake. Ahadi yake ni njema kwetu. Anasema hataki tusijue habari zake hao wote waliolala katika Bwana. Hatutaweza kuwatangulia, pamoja na kwamba walisubiri, hatutaweza kuwatangulia. Kufumba na kufumbua ameshatoka kaburini, na sisi tulio hai tutanyakuliwa. Sasa huu ni ujumbe wa msingi sana katika maisha yako. Wewe omba ulale katika Yesu, usubiri ukijua kwamba nitakapolala. Hebu sikia fungu lile la Timotheo ya pili 4:6-7. Somaji wangu nisomee huko. Uone wenzako wanavyojua kwamba wamemalizaje mwendo, wamelindaje mwendo. Hitimisho la huyu jamaa aliyekuwa ambaye ni mhalifu kabisa, lakini alipokutana na Yesu alisemaje?
Timotheo wa pili
Timotheo wa pili 4:6-7.
4:6-7. Kwa maana mimi sasa namiminwa,
Yeye anajua kwamba sasa muda wake umeisha.
na wakati wa kufariki kwangu umefika.
Na wakati wa kufa mtu anajua, ambaye yuko katika Yesu anajua kwamba muda wangu umekufa. Ndugu zangu, njooni, mimi ninawapa wosia huu, muda wangu umefika wa kupumzika, sio kufa.
Nimevipiga vita vilivyo vizuri,
Anasema amepiga vita vilivyo vizuri, alisikia vizuri, akatenda mazuri. Baada tu ya kukutana na Yesu, hatujasikia tena Paulo akawa mwandishi, akawa mwinjilisti, mpaka hapo sasa anafikia haya anayosema haya.
mwendo nimeumaliza,
Anasema mwendo amefanya nini? Kama umefikia mwendo, ulikuwa unaenda Dar es Salaam, umefikia, si unashuka. Huwezi ukasema ngoja niendelee nifike na huko Zanzibar. Amemaliza mwendo.
imani nimeilinda.
Imani yake amelinda. Sasa sisi tuko wapi? Yaani kuna mtu hapa ambaye anasema sasa hivi Yesu akija mimi naweza nikasema, sitaki niulize kwamba unyoshe mkono. Yaani kwamba sasa hivi mtu anaweza akasema kama Paulo alivyosema, na mimi imani hata akija sasa hivi imani nimeilinda. Au unasubiri kwanza upewe miaka 20 ijayo au upewe miaka 50 ijayo ili ndiyo imani yako ilinde. Kama inashindikana tu kwa madogo hayo ya kuja tu hata kwenye ibada ya Jumatano inashindikana, imani iko wapi? Kama inashindikana tu kufunga na kufungua Sabato, imani iko wapi? Kama inashindikana tu angalau kutegemeza kazi ya Bwana. Kuna kanisa huko kameanguka. Unasikia kuna kanisa huko nani limeanguka huko wapi? Mawaza udongo. Na sisi ndio tuliinjinia kwamba tukajengwe. Tuko hapa tunaangalia wenzangu, sijui yani wanaona aibu. Unaona wanavyojenga vikanisa eti ndivyo hivi. Aibu kubwa mpaka vinaanguka. Labda kama angalikuwemo mtu vinaweza vikamwangukia. Unasikia kanisa la Wasabato wanapiga, wanarusha. Afadhali liko huko kijijini, wanarusha huko kwenye ulimwengu. Watu wanaona eti bado hawa ni Wasabato, wanatangaza. Yaani wewe kama unataka uone, ingia kwenye nyumba zetu. Ingieni kwenye nyumba zetu uangalie zilivyopambwa, zilivyojengwa. Lakini inapofika kazi ya Mungu unaona hali ilivyo ngumu. Watu wana nyumba. Yaani wewe mwenyewe ukiingia unasema sasa huyu jamaa siku alikuwa anakufa, angalikuwa ameshatokamo. Nyumba unaiangalia ina marumaru, ina nini, kila kitu kiko ndani. Lakini inapofika kwenye kazi ya Mungu, tufikirie namna ya kuwasaidia wale watu. Sitaki kutoa wito, lakini wewe mwenyewe ufikirie mwenzako ambaye ameangukiwa na nyumba na anahitaji kuabudu, alafu unasema tutaenda naye mbinguni, na sisi ndio tuko hapo kumtegemeza. Vita na imani umeilinda. Kuna watu wanateseka. Nilikuwa na wazee 11, sina cha kuwapa.
Matendo ya huruma ulimwengu, wengine wanatoa damu, sisi tuko hapa tunasikiliza neno la Mungu. Watu walikuwa wameandika wazee wa yatima, angalau tuwasaidie kitu fulani. Tununue hata sabuni tuwapelekee, ninao majina yao, sitaki kuwasoma. Angalau tuonekane na sisi kwa Mungu tumefanya jambo fulani. Matendo ya huruma. Anileteni hata kabeseni tu hapo, hata nikipata shilingi ngapi hapa tutaenda na mtu wa huduma ili angalau tuwapelekee hao watu wachache shilingi hata mbili hata tatu. Hicho Mungu atapokea. Matendo ya huruma hayawezi yakapita hivi hivi, pamoja na kwamba tumetenda huku, lakini kama kanisa, nileteni hapo kachombo, angalau tutoe kidogo tuwapelekee, hata kama ni kununua tu sabuni, hata kama ni kilo moja ya mchele. Juma hili lilikuwa linahusika kabisa hapo. Unasikia watu wengine wanatoka wanaenda kuwasalimia hospitali watu wengine wenye shida. Wapo watu wenye shida, acheni acha ya kwetu hii. Na nyie mnao huko, tuliwahitaji hata kama yuko hapo sasa hivi. Hata tukimpa shilingi 2000 inatosha. Lengo letu hili hapa, ili siku Yesu atakapokuja aseme, vema mtumwa mwema, ulikuwa mwaminifu kwa machache, sasa ingia katika uzima wa milele. Tumeandaliwa mji mzuri Yerusalemu, hakuna kinyonge kitakachoingia. Mahala ambapo wewe hazina yako ipo na wewe uko pale pale.